Taharuki na mshangao mkubwa uliotokea katika mtaa wa Mto Barafu, Michikichini, wilaya ya Magharibi A Unguja, kutokana na tukio la kubanjwa kwa nazi ndani yake kukutwa kitu kinachoshabihiana na kigae cha chupa ya bia. Zinjibartv iliamua kuondoka ofisini na kwenda moja kwa moja eneo la tukio na kufanikiwa kuonana na mama mmoja anayejulikana kwa jina la Mwana Fatima Waziri Hamis, mkaazi wa Mto Barafu, ambaye ndiye aliyeiokota nazi na kuibanja nazi hiyo, na alikuwa na haya ya kusema kutokana na maajabu hayo.
Nimekwenda sehemu kutafuta kuni za kuwashia moto jikoni. Sasa nikaokota okota mpaka nikapata vikoko kama kikubwa kipata kama hivi nusu mkono. Nikaja nikakivunja kwa upanga, kikakatika nini kifuu chake kile. Nilipovunja kifuu chake kile, nikaiona chupa ya kigae ina rangi ya kijani au nyekundu. Nikaichukua hiyo nikapeleka majirani zangu, wakaangalia na wao. Baada ya hapo nimekwenda kwa mzee Toyo nikamuonesha, akaangalia na yeye akanambia, hii niachie mimi, nitaipeleka inapohusika. Sina wasiwasi kwa sababu kile jambo sijaliona. Sasa kaniliona kama ni maajabu ya Mwenyezi Mungu tu.
Naye shuhuda aliyeshuhudia nazi hiyo Suleiyo Mjuma Kombo amesema ameiona nazi hiyo na kukuta mfano wa kigae cha chupa na kusema kuwa ni mitihani ya Mwenyezi Mungu kwa kuwakumbusha waja wake kupitia mambo mbalimbali.
Na mimi kwa muono wangu na ufahamu wangu nikaona vile ni vigae kama alivyothibitisha yeye, lakini tu nikatahari kidogo kuileta katika vyombo vinavyohusika. Na kwa mimi toka nizaliwe mpaka naitwa Mzee Toyo sijawahi kuona nazi ya namna ile, kwamba unaivunja unategemea kupata mbata, unaivunja utakutia imeliwa na mwezi, unaivunja utakutia kifuu kitupu. Kwa hivyo tunashangaa, tunakupata ilmu kwamba Mwenyezi Mungu anaweza akaumba vyovyote vile anavyotaka yeye. Alafu sisi tukamshangaa na tukajua kwamba yeye ni mkubwa na yeye ndio anayejalia kila jambo liwe tulione sisi wanadamu, ili tuhofu. Ile ni somo kwa Mwenyezi Mungu kwetu.
Kwa upande wake, naibu wa sheha wa shehia ya Mto Barafu Mchikichini amesema alichokiona katika nazi hiyo ni mithili ya vigae vya chupa ya bia, lakini sio vigae, na kutoa wito kwa baadhi ya waandishi wa habari kama hapa anavyosema.
Kweli nimeiona nazi, na hii nazi yenyewe ilikuwa ina makumvi yake. Katika kuangalia ndani, katika uchunguzi wangu, mpaka nikamwambia yule mzee kwamba anipe kisu ili nizidi kuchunguza kweli hiki ni kigae au sio kigae. Katika uchunguzi wangu nikakuta sio kigae. Nini kilichokuwepo pale? Kilichokuwemo humu, kumbe yeye Mwenyezi Mungu tu kafanya shani yake ya kwamba ule utomvu wa ambaye nazi iliyokuwa haikujitimiza ndani, badala ule utomvu kutoka nje, yeye ndo kauweka kwenye kifuu ukajitengeneza mathiri kama ya kigae, lakini sio kigae. Kwa hiyo mimi nasema kabisa, ndugu waandishi wa habari na hususani ndugu zetu wa Mawio, mimi nilikuwa naomba pamoja na mheshimiwa wangu Sheha, tunakuombeni sana sana, mnapoyasikia maneno ya wananchi kabla hawajapitia kwetu sisi kwa sheha au kwa mjumbe, basi tunaomba sana tushirikiane katika masuala yoyote wanapojitokeza, muwe na uhakika na kile kinachotoa, kwa sababu mimi ni mjumbe wa sheha, nimezungumza watu wote kwa hii Zanzibar wamenisikia. Kauli yangu nilotamka mimi nimesema kwamba mathiri ya kigae. Kule mbele nilikuwa naendelea na nilichokuwa, badala ya kusema mathiri ya kigae, nikasema kweli kwamba wananchi wao kwenye akili yao walifikiria kigae, na ukiangalia kweli utasema kigae. Nataka ufanye uchunguzi kweli kweli utasema kigae, kwa sababu hicho kigae chenyewe kimefanana kama na chupa ya bia rangi yake, lakini ile sio kigae, ni utomvu ambaye Mwenyezi Mungu mwenyewe huwa anautengeneza katika nazi ambayo inakuwa haijatimia kuwa. Kwa maana hiyo, ndugu waandishi wa habari na ndugu viongozi, naomba tushirikiane, na ikiwa mnataka kutulazimisha swala la kusema ukweli, nyinyi mnalazimisha kwamba sisi tuseme uongo, tutakuwa hatushirikiani.
Huu ni ukumbusho kutoka kwa Mola kwenda kwa waja wake, tuwe tayari kumwabudu Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Mtazamaji wa Zinjibar TV, ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Zaituni Bakari, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.